Na baadhi ya wajane, yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu mkoani Dar es Salaam wameomba taasisi na mashirika mbalimbali ili kuwasaidia kutatua changamoto zinazowakabili. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa hiyo.
Makundi hayo yametoa kauli hiyo wakati wakipatiwa msaada wa vyakula na vifaa vingine kutoka kwa shirika la kimataifa la msaada la Saudi Arabia, ambapo wameshukuru na kuomba taasisi nyingine kujitokeza kuwasaidia ambao wanahitaji msaada kama huo.
Ni wale ambao watu wanapenda kutoa sadaka zao, kwa hiyo sadaka zao zikiwafikia walengwa, kwa hiyo ndio maana waige mfano huu, kwa sababu hii kesho kwa Mwenyezi Mungu itakulinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ilivyokuwa ngumu, kwa hiyo msaada tunaopata nashukuru sana. Wazidishe, wajitokeze, na wale wanajitokeza tunawashukuru sana, tunaombea dua.
Tunasema alhamdulillah, tunashukuru kwa misaada hii. Mwenyezi Mungu awaweke, wajitokeze na wengine wazidi kusaidia watu. Watu wana hali duni wako wengi, isiwe hichi tu, kiwe hadi mitaji, kupata kazi, watu waweze kujiwezesha wenyewe, sio mpaka wasubirie misaada kama hivi.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Muslim World League Sheikh Hassan Katungunya amesema jumla ya familia 500 zitafikiwa na msaada huo bara na visiwani.
Vyakula tulivyogawa mle kuna mchele kilo 10, kuna ngano kilo 5, kuna maharage kilo 3, kuna sukari kilo 2, kuna mafuta ya kula lita 3, aidha kuna majani ya chai na kuna chumvi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amesema hatua ya kuwagusa wajane, yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu ni muhimu sana kwa sababu imegusa jamii.
Kwa hiyo mimi nafarijika kwamba mmeona umuhimu wa kuendelea kuigusa jamii, na kwa kweli tumekuja hapa kwa sababu mmeigusa jamii. Na sisi kama viongozi ni lazima tushirikiane na jamii, na hasa tushirikiane na mashirika na taasisi ambazo zinatusaidia kujenga daraja kati ya viongozi wa serikali na jamii, kwa sababu yale yote ambayo tunayafanya, mipango yote ambayo tunayo, mwisho wa siku ni lazima wanufaika wawe na nani? Jamii.
Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Na taarifa.